Kama swala la sindano ilikuwa asili kwamba inatumika na tunashinda mechi, au sio? Hiyo ni mbinu ya mapambano kwenye ulingo. Kama sindano ilikuwa zinatongeza nguvu, au sio? Pia hiyo ni mbinu ya mapambano. Kwa hata kama mechi ya leo kama tumetumia sindano na tumeshinda, hiyo ni mbinu.
Maana unasema na leo pia sindano kama zimetumika.
Ndio maana ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua kama wao wanaona kwamba tumetumia sindano, mechi ya leo tumeshinda, basi tuendelee kutumia sindano ili kila mechi tushinde.
Muendelee kutumia sindano ili kila mechi mshinde.
Tuendelee kutumia sindano ili mechi tushinde.
Kwa hiyo Yanga hii itakuwa ni sindano, sindano zikikosekana mambo magumu.
Unielewe ndugu mwandishi.
Bwana Kibeshe, leo mnashinda baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo. Leo dhidi ya Namungo mnashinda ugenini. Young Africans mnaibuka na ushindi leo mabao 2-0. Ushindi wa leo kwenu unaozungumziaje?
Ushindi wa leo imeleta furaha kwa wananchi wote ulimwenguni au Tanzania. Kitu ambacho tumekisubiri kwa hamu kubwa sana kuelekea kushinda. Nimeona timu yangu imeperform vizuri. Ni jambo la kushukuru kwa kweli. Yes.
Young Africans wanakuambia kwamba leo kidogo bahari imetulia, kumetulia leo.
Kumetulia kimya na hatuna budi kidogo kusahau yale machungu ambayo tumeyapata mara mbili mfululizo au mara tatu kama sikosei. Kwenye ligi kuu mara mbili, kwenye michuano ya klabu bingwa mara moja. Ushindi wa leo imerisha kidogo furaha angalau kuona nasi bwana nasi tumo. Yeah.
Unadhani ni wapi ambapo Young Africans leo mmewakamata Namungo? Leo mmewashikia wapi Namungo?
Kwa hiyo Namungo tunaona tumeyakamata sehemu zote. Ukizingatia kule mbele Kennedy Musonda leo amekuja kuziba lile pengo la Prince Dube ambaye anakuwa anarukaruka sana kule mbele. Leo Kennedy Musonda amekuja kuweka sawa. Pia katikati umeona pale Duke Abuya mtumbadi huyo. Lakini pia chama langu limefanya vizuri kiukweli. Yes.
Leo imefanya vizuri. Zile lawama ambazo ulizitoa juzi kwamba kocha sie, maana juzi baada ya kufungwa dhidi ya Al Hilal kwa Mkapa uliongea maneno mengi sana kwamba Ramovic hafai, afukuzwe.
Fanya vizuri.
Leo vipi leo? Msimamo wako?
Msimamo wangu unajua nikwambie kitu kimoja. Sisi mashabiki tunahitaji furaha tu. Furaha haiji bila kushinda. Unaweza kucheza mpira mzuri lakini usiposhinda furaha haiwezi kukamilika. Cheza mpira mzuri, pasi nyingi, mpira utembee. Kama slogan yake kocha anasema kwamba 1 2 3 mpira uende mbele. Si ndio furaha yetu. Kwa hiyo kocha kwa leo siwezi nikamzungumzia kwa ubaya kwa sababu sisi kiwetu mashabiki hasa ni kushinda mchezo wote ambao tunaocheza. Tukishinda yani hapo usikii kulaumiwa kiongozi au usikii kulaumiwa kocha, hautasikia kulaumiwa mchezaji yoyote yule. Kwa sababu gani? Tumeshinda tu. Kwa hiyo kama matokeo yatakuwa hivi vizuri, itakuwa afadhali. Sio leo tena kauli yako. Tuseme juzi wakati tumefungwa alifanya kosa ya kumtoa Max Nzengeli, lakini leo kamtoa, hautasikia mtu kulalamika. Kwa sababu gani? Tumeshinda. Kwa hiyo katika upambanaji wake wa kupanga kikosi, hakikisha kwamba tunafanya vizuri na timu inacheza kama hivi, tunashinda kila siku.
Kwa hiyo afukuzwe asifukuzwe? Kwa sababu wewe juzi ulisema kocha afukuzwe mechi moja tu dhidi ya Al Hilal ukasema afukuzwe. Kwa hiyo mimi nakuja kwako, afukuzwe asifukuzwe?
Ndugu mwandishi, unajua ya nyuma yashapita, ishabaki historia. Na timu inapofungwa, timu yoyote duniani inapofungwa, mashabiki huwa tunaumia sana. Na kuumia kule kunapelekea unakuwa na hasira. Ukishakuwa na hasira unaongea kitu chochote ambacho unakiona unachojisikia au kile ambacho kinakuja karibu yako ya mdomo tu ya matamshi yako unakiongea. Kwa hiyo sometimes kwamba zile ni hasira tu muda mwingine kwamba kocha afukuzwe, lakini kwa mechi ya leo, kwa wachezaji nilivyoona wanacheza leo, basi tumpe muda.
Ukipata nafasi labda ya kumuomba, ukaambiwa muombe msamaha kocha Ramovic, kwa sababu juzi ulimtuhumu kwamba sio kocha mzuri, leo anashinda, unaweza kumuomba msamaha?
Kwa sehemu ya kuomba msamaha bado, kwa sababu kule kumlaumu kwangu yeye hajasikia.
Hajasikia kwa nini? Na watu wapo wanamfikishia taarifa.
Mimi naamini kwamba hajasikia. Kwa hiyo kama ingekuwa amesikia angenipigia simu. Kwa hiyo naamini ningepata na fursa nzuri ya kuongea naye nikamwomba msamaha mwenyewe. Lakini kutoka kwenye social media kama hivi, kwa sababu kocha naomba samahani, hiyo mimi siwezi kufanya kwa sasa hivi kwa sababu ndo kwanza mechi hii ya leo ya pili. Mechi ya tatu, kuna mechi ya nne, tena kuna mechi ya klabu bingwa inakuja ngumu na MC Alger. Kwa hiyo kama tukifanya vizuri Hapo kidogo tunaweza tukaongea lugha moja, lakini tukifanya vibaya anamtimua. Yeah.
Wapo watu ambao wanasema kwamba Young Africans mmeshinda ndio, lakini mmecheza na timu ambayo dhaifu Namungo ambayo hawana msimu mzuri mwaka huu toka ulipoanzia. Ukumbuke ya kwamba mmoja kati ya mwalimu ambao alianza kibarua mapema ndani ya Namungo, namzungumzia Mwinyi Zahera, yeye aliweza kufungashiwa virago, kufukuzwa ndani ya Namungo baada ya kuonekana Namungo matokeo sio mazuri. Leo hii timu anaojuma Ramadhani Mgunda bado pia hajajipata ndani ya Namungo, wanazidi kupoteza mfululizo Namungo FC. Wapo wanasema hivyo kwamba Yanga msifurahie kushinda, bali mmekutana na timu ambayo dhaifu, hawako vizuri, hawana kikosi kizuri msimu huu.
Nikwambia kitu kimoja ndugu mwandishi, yaani ukifuatilia Yanga msimu uliopita na msimu huu, sisi huwa tukikutana na timu yoyote ambayo inayojua tunakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo na mara nyingi huwa tunashinda. Lakini tukikutana na vibonde au ambao hawafanyi vizuri katika mashindano haya ya ligi kuu, basi wao wanatukamia sana, na aidha matokeo tunapata kwa mbinde au tunaweza tusipate matokeo kabisa, tukatoka sare au ikiwezekana tukafungwa. Umeona mchezo wa Tabora hamna aliyotarajia kama tutafungwa. Mchezo wa Azam hamna aliyotarajia kama tutafungwa. Umeelewa? Lakini timu ambayo inakuwa hii leo Yanga hatoki, sisi ndio tunapata nafasi ya kushinda. Kwa hiyo wao wanatumia fursa ya kusema kwamba leo tumecheza na vibonde, leo tumecheza timu ambayo haiperform vizuri katika msimu huu. Hizo sio shida zetu. Sisi tunachoangalia kwamba timu, yani mpinzani wetu tukikutana naye tunamnyoosha, mpinzani yote tukutana tunamnyoosha. Na unaona kabisa mechi haikuwa rahisi, hata wao wametengeneza nafasi, wameshindwa umakini wao kufunga au kutengeneza zile nafasi kuziconvert kwa goli. Ni wao, lakini kiukweli kwamba umeona upinzani. Yaani kwa kifupi kwamba hawakuonyesha unyonge wote. Achilia kwamba sio timu nzuri, achilia kwamba ni vibonde. Lakini wao kiukweli hawakuonyesha unyonge wa aina yoyote kwamba anytime kwamba tunapishana nao. Tunaenda wanaenda tunakuja hivyo.
Kwa maana hiyo nataka useme kwamba Azam na Tabora United zilikuwa timu mbovu na ndio maana ziliwafunga. Sababu umesema kwamba mkikutana na timu mbovu zinawakamia na ndio zinawafunga.
Unaona,
Kwa hiyo Azam na Tabora walikuwa wabovu.
cha kwanza sina maana hiyo kwamba Azam na Tabora walikuwa bovu. Unakumbuka kwanza siku yenyewe unategemea umeamka vipi, lakini tu nimekujibu swali lako kwamba tumekutana na vibonde, lakini ndio maana nikasema hivi kwamba sawa vibonde, lakini kwamba timu ambayo inayozungumzwa sana au inaonekana kwamba ni vibonde, ndio basi wanakuwa na nafasi kubwa sana sisi ya kufanya ya kutusumbua au kupata matokeo kwa mbinde. Umeelewa? Lakini ukiangalia Tabora United sio kuifunga Yanga tena goli 3, ndugu mwandishi, wapi na wapi. Umeelewa? Kwa hiyo ni maajabu ya mpira yale ambayo yalitokea. Yes.
Hivi kati ya Chama na Stephane Aziz Ki, chaguo lako la kwanza wewe ni nani? Maana muona wananchi anatoka Stephane Aziz Ki anaingia Chama, mnapiga makofi. Kwa maana hiyo kwamba kama mmeanza kukata tamaa hivi na Stephane Aziz Ki,
Aziz Ki ajitathmini, Aziz Ki ajitafadhali. Kama nilivyosema hapo awali kwamba sisi tunachohitaji ni furaha na performance ya wachezaji iwe nzuri. Aziz Ki tunaona siku hizi yani anarukaruka tu, anarukaruka tu. Sisi hatuhitaji Yanga sasa hivi sio ya kumsikilizia mchezaji, sio mechi mbili mechi tatu. Na ikiwezekana kocha huyu aliyokuja akiona Aziz Ki mechi ya kwanza anarukaruka tu, hawezi kile kiwango anachostahili, mechi ya pili, mechi ya tatu, yani weka benchi, anzie benchi. Yupo Chama wale, umeelewa? Atashika nafasi yake na atacheza vizuri. Umeona kwamba kama ulivyosema kwamba akitoka Aziz Ki akiingia Chama tunafurahi. Na ndio ilikuwa malengo ya timu kwamba mchezaji huyu mechi ikimkataa huyu anakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo ukubwa wa sasa hivi wa Yanga, kama Chama ukiona mechi imemkataa mapema, hata dakika 20 toa ingiza Chama. Siku hata Chama akianza ukiona dakika 20 ya 30, sio mpaka kipindi cha pili dakika 60 70, hata kipindi cha kwanza tukiona mchezaji mechi ile imemkataa, weka nje, ingiza watu. Sisi tunataka kwamba matokeo pointi 3 na pia performance iwe onyesho mzuri kwamba ya Yanga. Sio kwamba tumsikilizie mchezaji kwamba kwa sababu ana jina kubwa, jina kubwa. Hakuna. Aziz Ki akizingua weka benchi kabisa.
kwa unaamini kwa sasa hivi ndani ya Yanga ufalme wa Stephane Aziz Ki sasa umeenda kuisha baada ya Chama kuingia Young Africans?
Bado mapema, siwezi kusema kwamba unaweza kufa, lakini ndio maana nikasema jitathmini. Akizingua kweli utakufa, kwa sababu sasa hivi unaona nyimbo nyingi zinaimba kwamba Chama Aziz Ki hayupo vizuri, Aziz Ki hayupo vizuri. Sio kwa mashabiki wa Simba, sisi wenye Yanga. Na kiukweli hilo lipo wazi kwamba sasa hivi sio Aziz Ki yule ambayo tulimtarajia. Kwa hiyo akizingua basi nafasi yake atachukua Chama, kwa sababu wote wanacheza namba 1.
Yes.
Mechi ambazo mlikuwa mmepoteza, kuna maneno yalikuwa yanasikika yakisemwa na baadhi ya mashabiki na wadau kwamba Young Africans ilikuwa inatumia sindano. Yaani kuna jinsi ambavyo zilikuwa zinatumiwa dawa za kuongeza nguvu ili Yanga ishinde. Sasa katika zile mechi ambazo mlifungwa, habari inasema kwamba Young Africans iliacha kutumiwa baada ya kuonekana ile siri imeanza kugundulika. Hivi unaamini hiyo kwamba hizo mambo zilikuwa zinatumika ndani ya Yanga? Sindano tumeona hata kwenye video ambazo zilivuja katika uwanja wa Azam Complex zikionyesha sindano katika chumba ambacho Yanga alikitumia kubadilishia nguo, zilileta utata.
Unajua nikwambie kitu kimoja, ukiingia katika kwenye mapambano, yani ulingo wa mapambano, usichague silaha ya kumpiga mpinzani wako. Kwa hiyo kwamba kama swala la sindano ilikuwa asili kwamba inatumika na tunashinda mechi, au sio? Hiyo ni mbinu ya mapambano kwenye ulingo, au sio? Sio vitu vya kubeza. Kwa hiyo mbinu, umeelewa? Lakini kwamba kitu kingine kwamba mashabiki wa Simba, si tukishinda zinaibuka hoja nyingi sana, lakini sindano masi anunua mechi, masi GSM anasema ni vilabu, umeelewa?
Sindano.
Lakini kwamba tukifungwa chui hawana kuongea. Kwa hiyo leo lazima itaibuka tena hoja kama hizo, na mimi nawajibu kama wanavyotaka wao. Kama sindano ilikuwa zinatongeza nguvu, au sio? Pia hiyo ni mbinu ya mapambano. Kwa hata kama mechi ya leo kama tumetumia sindano na tumeshinda, hiyo ni mbinu.
Mara unasema na leo pia sindano kama zimetumika hivi.
Ndio maana mimi ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua mjinga, au sio, anavyotaka yeye, wewe naye vile vile. Ndio maana nasema hivi, kama wao wanaona kwamba tumetumia sindano, mechi leo tumeshinda, basi tuendelee kutumia sindano ili kila mechi tushinde.
Amuendelee kutumia sindano ili kila mechi mshinde.
Tuendelee kutumia sindano ili mechi tushinde.
Kwa hiyo Yanga hii itakuwa ni sindano, sindano zikikosekana mambo magumu.
Unielewe ndugu mwandishi. Nimekwambia hivi, wao wanavyohisi wao kwamba sisi tunatumia sindano, na maana mimi nawajibu wao wanaosema kwamba tutatumia sindano, basi sema kama kweli tunatumia sindano, basi tutumie sindano ili tushinde. Umeelewa?
Kwa hiyo zile ya Namungo zimehusika. So anasema mmeshinda kwa sindano.
Hebu kwanza ninyoshe kwanza maelezo, ndugu mwandishi, sawa? Si haina maana kwamba mechi ya leo tumetumia sindano. Ila kama wao wanahisi tumetumia sindano, na mimi wewe anavyotoka mjinga wewe nenda naye vile vile kwamba sawa tumetumia sindano na wewe tumia ushinde. Yes.
Baba wananchi, shukrani.
Asante sana.